Hi, habari. Naitwa Tommy Flavour kutoka Kings Music na nikishirikiana na kampuni ya FMJ Hardware Limited niko hapa kukuhabarisha kuhusiana na ugonjwa wa corona unavyozidi kukua siku baada ya siku hapa duniani. Inabidi tuchukue tahadhari kukinga familia zetu, kama kukaa mbali na mikusanyiko ya watu, kunawa mikono kila wakati kwa kutumia sabuni na maji yanayotiririka, pima joto letu la mwili mara kwa mara, tuwe tunatumia barakoa tunapoenda sehemu tofauti tofauti. Jikinge, wakinge na wengine. Kaa salama.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Yusufu Brave International Golden Presenter IGP. Story kubwa sana ambayo na kujuza leo ni kuhusiana na Tommy Flavour ambaye amekuwa brand influencer wa kampuni ya FMJ na ameungana na mastaa kibao sana. Na sasa before sijakwenda kukwambia hiyo taarifa, inabidi nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, basi inabidi usubscribe then bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote muhimu kutokea hapa hapa Jay Media. Mimi naitwa Yusufu Brave. Sasa Tommy Flavour tumefahamu kwamba hivi majuzi kati tu amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wametambulishwa chini ya lebo kubwa kabisa ya muziki Tanzania inafahamika kama Kings Music ya mtu mzima Alikiba. Anaungana na mastaa wengine kutoka lebo nyingine za muziki hapa Tanzania ambao walitambulishwa kama Ibra kutoka Konde Gang na Zuchu kutokea WCB Wasafi. Sasa Omukwano ndio ngoma ambayo ilimtambulisha vyema zaidi Tommy Flavour juzi kati tu, na ikiwa imemshirikisha Alikiba bosi wake. Ni ngoma nzuri ambayo inafanya poa sana right now kwenye platform mbalimbali za kuuza pamoja na kupakua nyimbo pia. Ukizungumzia pia YouTube ina almost views wengi sana. So Tommy Flavour ameungana na mastaa tofauti tofauti kuweza ku influence watu kuweza kujikinga zaidi katika kipindi hiki cha janga la corona, na ameweza kuungana na mastaa kama Wema Sepetu, mchekeshaji kutokea Tanzania, pia Idris Sultan, mtangazaji wa East Africa Radio na East Africa TV, anamzungumzia TY360, lakini pia ameungana na Official Rin, moja kati ya wadada ambao nilikuletea story yake pamoja na Tommy Flavour kwamba wanahusishwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi, na hii ni story ambayo pia nilikutana nayo nikaona kwa nini usiipate wewe ambaye unaifuatilia hii page ya Jay Media. Sasa cha msingi ni kwamba Tommy Flavour kwa muda mfupi tu ameweza pia kupata shavu hilo la kuweza ku-influence watu kuweza kujikinga na kupata vifaa maalum kabisa vya kuweza kujikinga na kutambua kwamba kama wana maambukizi ama hawana, au kujilinda pia na maambukizi ya COVID-19, ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya corona, which is the good thing, na ni moja kati ya story nzuri pia na shavu kubwa sana ambalo linaweza pia likamthaminisha kwamba pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanaangaliwa sana kwa kipindi hiki, kwa sababu pia kampuni zinaangalia mtu ambaye sasa hivi yupo kwenye midomo ya watu, yupo anaongelewa sana. Okay, ni msanii ambaye ametoa ngoma ina trend, msanii ambaye ana influence kwa sasa hivi. Kwa hiyo Tommy Flavour ni miongoni mwa wasanii ambao wana influence kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni dhahiri shairi kwa nini wasifanye naye kazi, na ndivyo imekuwa hivyo, na tumeona pia amepata shavu hilo, na ni moja kati ya kitu kizuri sana kinaendelea kumthaminisha mbele ya jamii ama mashabiki pia muziki wa Bongo Flava kuwa ni msanii pia mkubwa ambaye anafanya poa kwa hivi sasa, na ni story nzuri sana na ni kitu kizuri sana ambacho amekipata Tommy Flavour kwa sasa hivi kama brand influencer wa FMJ, kampuni pia ambayo inashughulika na masuala ya ukandarasi na nini, buildings na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku katika kipindi hiki cha janga la corona ni miongoni mwa watu pia ambao wataungana na mastaa hao ambao nimekutajia kuweza kuinfluence watu kuweza kujikinga ama kutumia vifaa vya kujikinga na maradhi ya COVID-19. So cha msingi ni wewe tu kusubscribe, kuturn on notification, uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zote muhimu kutokea hapa hapa Jay Media. Lakini cha msingi ni achie comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinamhusu Tommy Flavour kutokea Kings Music ya Alikiba.